Na mtazamaji basi, assalamu alaikum, ujambo popote ulipo, karibu sana basi katika kipindi Political Arena, ama ni kipindi ambacho kimekuwepo na madhumuni zaidi ya kipindi Political Arena, ama ni kupiga siasa, tukizingatia kwamba tumesalia na takribani kama mwaka mmoja tuweze kujitosa katika uchaguzi mwaka 2022. Bila shaka hivi sasa ndio wakati wa kuweza kupiga siasa, kuweza kutathmini siasa za nchi na kwenda mbele. Karibu sana katika kipindi basi. Mimi naitwa Jonathan Mwanzia, na kama kawaida katika kipindi kama hiki Political Arena wanajumuika na wageni ama mgeni, ambapo tunawahalika wanaharakati, iwe ni wanasiasa, iwe ni viongozi wa kidini, watu mbalimbali ambao bila shaka wako na ueledi inapokuja katika masala ya siasa, na hapo tunachapa siasa kuzitathmini kwa ndani na kwa kina, na ndo madhumuni haswa ya kipindi Political Arena. Karibu tena, mimi naitwa Jonathan Mwanzia, na kama kawaida katika kufanikisha kipindi Political Arena huwa najumuika na mgeni, na kwa leo bila shaka nitampatia fursa nafasi aweze kukuamkua, kisha atajitambulisha kwako na tusonge mbele na kipindi. Karibu sana.
Asante sana. Kwa majina kamili naitwa Isa Salim, mzaliwa wa Mvita na mlelewa wa Mvita, na mimi ni PA wa mbunge mtakiwa wa eneo bunge la Mvita mwaka 2022, Mheshimiwa Omar Shalo.
Alright, asante sana. Nakuona wewe ni kijana na nataka kuamini ya kwamba katika nafasi yako kama msaidizi mkuu wa kiongozi kama huyu ambaye anapania kuwania kiti cha ubunge cha Mvita, nataka kuamini ya kwamba katika nafasi ulionayo amekuchagua wewe kwa sababu masala ya siasa unayajua.
Asante. Naam.
Labda kwa haraka upesi, kabla tujaingilia labda siasa za nchi, siasa za Mombasa, siasa za Pwani, labda utupatie tu tathmini, taswira kamili, tupate siasa za eneo bunge la Mvita ziko vipi kwa hivi sasa mbele ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2022, manake aswa inapokuja katika Mombasa, eneo bunge la Mvita ndilo zaidi, manake ndio ambalo liko kisiwani na liko na mvuto sana inapokuja katika bila shaka siasa zake.
Naam. Kweli.
Labda tupatie tu taswira kamili ya namna ambavyo kwa hivi sasa siasa za Mvita zilivyo.
Kwa kweli tunavyoona kwa hivi sasa mbunge ambaye amekalia hiki kiti ni Mheshimiwa Abdulswamad Sharif Nassir ambaye yuko na azma hapo mbeleni kuwania kiti cha ugavana, na sisi tunamtakia kila laheri.
Ndio.
Kwa hivyo yeye akisonga mbele kuwania kiti cha ugavana, sisi tuko hapa chini kushikililia hii nafasi ya kiti cha ubunge, kwa sababu tunataka kuibadilisha Mvita zaidi iweze kumeremeta. Kwa ile kazi ambayo ameifanya Abdulswamad, tunataka kuianzia pale na kuiendeleza hadi mwisho. Endapo wana Mvita watatupa ile fursa ya kuwa mbunge wa Mvita.
Na inapokuja katika masala ya siasa kwa jumla, utapata kwamba wakati kama huu ambapo tunaelekea katika uchaguzi, siasa za nchi, siasa za Mombasa zaidi, hususan pwani kwa jumla, huwa kuna makundi ya vijana yanayozuka kila wakati katika kipindi kama hiki.
Naam.
Ukiangalia siasa za kama eneo bunge la Kisauni, sijui ukilinganisha kwa namna, kwa sababu nimekuuliza makusudi manake katika kipindi kama hiki Political Arena huwa tunajiweka uwanjani kutathmini siasa namna zilivyo. Sasa kwa hivi sasa, kwa sababu wewe ni kijana kutoka pale eneo bunge la Mvita, sijui waonaje hali wewe inapokuja, manake hivi sasa utasikia kwamba kuna makundi ambayo yamezuka na yanayofadhiliwa na wanasiasa. Sijui Mvita ukifananisha na Kisauni inapokuja katika taswira kama hiyo kuko vipi?
Kwa kweli nikiangalia Mvita na Kisauni naweza sema kuna tofauti kubwa. Kwa sababu Kisauni ikikaribia siasa, kwa hii sasa hivi unaona kuna moto sana unawaka. Unasikia sijui kuna vijana ambao wanamsupport mtu fulani, kuna vijana ambao wanamsupport mtu fulani, wakionana katika uwanja mara wanaleta rabsha, wanapigana, wanatukanana. Na mimi nataka niwaambie vijana kuwa tusitumie wakati wa siasa peke yake, kwa sababu hii inatuonesha kuwa sisi vijana hatuwezi kusonga mbele. Inatuonesha sisi vijana tunatumiwa tu, ikifika siasa nitachukua vijana fulani nitafanya nao kazi. Nataka niwaambie kuanzia leo, kuanzia sasa tusimame imara, wajue viongozi kuwa vijana tumeamka.
Masuala ya kutumiwa hakuna tena. Wakija tukae chini tusaini ile MOU ili tujue wakishapita tutasaidika vipi mbeleni. Mambo ya kutumiwa hakuna, manake itafika wakati siasa imeisha, tumepoteza vijana wengi sana kwa mambo ya kijinga kijinga. Lakini kwa upande wa Mvita, kwa vile nimekulia Mvita, sijaona kwa vijana ambao kwa sasa naweza sema vijana wamekataa kutumiwa. Wamekataa kabisa. Na mimi nataka niwaambie vijana wa Mvita, kama tuko pale maskani, tujiunde vikundi, tufungue kikundi ili tuwezeshe, tuandike proposal kwa watu wao wote wanaosimama, tuwapelekee proposal zetu pale waone, ili watufanyie ile mradi sisi vijana tunataka tufanye. Mimi nawaambia vijana wenzangu, kokote mliko, tuamkeni, tuchanuke. Sahii tukatae kutumiwa.
Alright, vema kabisa, ujumbe mzuri sana. Na sijui wakati mwingine jumbe kama hizi inapokuja katika kipindi hiki cha siasa utapata kwamba kama ulivyozungumza ni kweli, lakini kama wakati mwingine inapokuja katika siasa basi ni kama yataingia hapa yatatoka na huku. Kwa nini hatubadiliki kama vijana? Inapofika katika kipindi wakati tunaelekea katika uchaguzi inakuwa kwamba tunakuwa wepesi wa kuweza kutumiwa. Kwa nini hatubadiliki? Kwa nini inakuwa yani hatutwai kama haya mawaidha uliotoa, ni kama mawaidha naweza, ni kama nasaha umetoa. Kwa nini inakuwa kwamba tunakuwa wepesi wa kusikiliza lakini kutenda inakuwa tuko wagumu?
Kwa hilo Bwana Jonathan Mwanzia anaweza kuambia, kwa ueledi wangu wa kufuatilia ni kuwa vijana wengi hatuna makazi. Vijana wengi tuko tu pale maskani, tukae tupige gumzo tuendelee. Tunaweza peana na sahihi nzuri wakaisikia. Wako baadhi ambao wataifuata na wako baadhi kwa sababu wamekosa makazi, wakifuatwa na pesa ni rahisi akili yao kidogo kulainika na kufanya vile kwa ajili ya pesa. Lakini mimi nataka niwaambie vijana, tusivunjike moyo. Wakati ni sasa, tuamkeni, tushikane ili tuchague viongozi ambao watakaoleta maendeleo na manufaa kwetu.
Vema, asante. Nafasi ya kijana inapokuja katika siasa za Kenya, za nchi kwa jumla, iko wapi?
Naam,
Ni kijana amepuuzwa inapokuja katika masala ya siasa, kwa sababu utapata kwamba maamuzi mengi yanayofanywa inapokuja katika ulingo wa kisiasa ni kwamba kuna athari kubwa sana inapokuja katika maisha yetu ya kila siku.
naam.
Nafasi ya kijana katika siasa ni kwamba tumepuuzwa ama sisi wenyewe ndio hatutaki, ni kwamba tumekuwa tu walegevu wa kutotaka kuwa na labda ile ari ya kuweza kuwania nyadhifa hizi za kisiasa.
Kwa kweli ukiangalia kwa sahii kuna swala ambalo limeweza kuibuka, kwa sababu wameanza kusema kuwa kwa yoyote anayetaka kuwania kiti kuanzia MCA mpaka governor awe na degree. Hii ni kwa sababu wameona ni vijana wengi kwa huu muda wa siasa ambao unakaribia, ni vijana wengi wameweza kujitosa katika ulingo wa kisiasa. Kwa hivyo ni kama wanajaribu kutupush nje ili waweze kuchaguana wao kwa wao. Lakini mimi nataka niwaambie hilo halitawezekana. Mimi nataka wakae chini hawa viongozi ili waweze kuwapa vijana fursa na wao ya kujitosa katika ulingo wa kisiasa, kwa sababu kuna watu ambao hawana uwezo lakini wanao uwezo wa kuwa kiongozi. Lakini ukiweka ile qualifications pale kidogo itamtatiza, kwa sababu labda alikuwa dropout, hakuweza kupata hiyo degree, alifika kiwango fulani, ndio maanake hakuweza kuendelea kimasomo. Lakini kwa hili swala ambalo wameweza kulileta sasa la degree ni swala ambalo linaweza kujaribu kutoa vijana nje kimpango, kiaina.
Alright. Labda mimi Isa, changamoto ipo sawa, uko na sababu ya kusema kwamba kwa kiwango fulani labda huyu kijana huenda akawa anatupwa nje, anapuuzwa, anatengwa, kwa sababu unapomwekea kikwazo Cha bila shaka ilmu ya kwamba uwe na shahada inakuwa ni ngumu, na hivi sasa gumzo lililopo ni kuhusiana na ma MCA ya kwamba takwa la wao kuwa na shahada, yani degree, imekuwa ni gumzo mitaani na katika mitandao ya kijamii, na wao pia ma MCAs wenyewe katika maskani zao wenyewe wanateta.
Naam, kweli. Kweli.
Lakini hivi Isa, ukiangalia nafikiria kwamba inapokuja katika takwa la kwamba uwe na shahada, naona kwamba ilmu ni muhimu sana inapokuja katika kutathmini mambo na kufanya maamuzi. Mfano tuseme mathalan ya kwamba ni wataka kuwa MCA, kumewekwa labda takwa la wewe, that is a requirement ya kwamba uwe na shahada.
Kweli.
Kazi ya MCA ukiangalia katika bunge la county, masala ya ku oversight, kuna mijadala ambayo inaletwa pale mbele ya bunge, unahitaji kuijadili katika upeo fulani na hekima fulani.
Kweli.
Kuna lugha za kitaalam ambazo pale ni kuchambua katiba. Sasa uone ya kwamba labda katika hicho kigezo ya kwamba ilmu kwa kiwango fulani inakuwa ni muhimu, na zaidi ni kwamba labda ikiwa tutasema kwamba kijana ametupwa nje inapokuja katika labda kikwazo kama hicho, maanake sasa kinakuwa kama kikwazo kijana, labda tutakuwa tumpatie ari ya yeye labda kutia bidii, kujibidisha, labda kutaka kusoma na kupata ilmu.
Kweli. Kwa kweli naweza kuambia kweli uongozi ni elimu. Lakini si lazima uwe na degree ndo uwe kiongozi. Unaweza kuwa na ile hikma ya kuwa kiongozi ukaweza kusaidia watu. Umesoma kiwango kidogo lakini haukuweza kufika kule juu ukamaliza. Kwa hivyo mimi nataka niwaambie uongozi si ati ni shahada ati ndo uwe kiongozi, hapana. Unaweza umesoma kiwango kidogo lakini kwa ueledi wako na kuelewa kwako unaweza kuingia ndani ya bunge na ukaweza kuleta mjadala pale, mukasaidiana na wenzako ili kuweza kuangalia mtaweza kuitatua vipi hili swala. Na ukashinda wale ambao wako na degree na wakiingia bungeni kazi yao ni kulala tu. Kwa hivyo mimi nataka niwaambie serikali wakae chini walitathmini hili swala, waweze kujua ni jinsi gani watakuja na suluhu nzuri ya ili kumpa kijana fursa ya kuwa kiongozi.
Alright, safi kabisa. Mtazamaji, basi ikiwa unajumuika nasi kwa sasa, kipindi ni Political Arena, niko na Isa Juma ambaye ni msaidizi bila shaka wa mbunge, bila shaka anayetaka kuwania kiti cha ubunge katika eneo bunge la Mvita, Omar Shalo. Na kumbuka sisi kama Al Shifaa Online TV ni kwamba tuko na mjadala ambao tumeuweka na Isa, labda kukufahamisha kama unafuatilizia sana kurasa yetu ya Facebook katika mtandao, ni kwamba tutakuwa na mjadala ambao tutakuwa tunalenga kuanzia MCAs ambao wanapania kuwania, wabunge wanaopania kuwania, maseneta vile vile na magavana kwenda mbele kabla ya uchaguzi wa mwaka 2022.
Naam. Fuatilia sana.
Na tukaona ya kwamba kwa sababu eneo bunge la Mvita walikuwa na mvuto wa aina yake, na linapotajwa eneo bunge la Mvita bila shaka kwa wale ambao wanajua siasa za Mombasa, utamkumbuka marehemu Sharifu Nasir wakati ule akiwa ndiye kigogo bila shaka inapokuja katika bila shaka jimbo hili la Mombasa wakati wa utawala wa Moi.
Kweli. Naam.
Sasa basi ni kwamba labda kwa tathmini yako wewe kama kijana ukiangalia siasa zetu za Mombasa kwa jumla, umetaja siasa za Mvita kwa namna zilivyo, siasa za Mombasa kwa jumla wewe waweza kuzitathmini vipi, kabla labda hatujazungumzia kuhusiana na siasa za pwani, kisha tuende katika siasa za nchi kwa jumla?
Kwa kweli ukiangalia siasa za Mombasa na kando na nchi zingine huko nje, Mombasa ni mahali ambapo watu wengi wanamulika macho yao hapa. Kwa sababu naweza sema hapa ndio kitovu cha siasa kiliko.
Ndio.
Kwa sababu tulikuwa na viongozi ambao walikuwa ni vigogo ndani ya Mombasa, akiwemo almarhum Sharif Nasir wakati huo.
Sana. Bila shaka. Ndio.
Na mimi naweza sema nimezaliwa katika familia ya siasa. Mamangu, babangu, familia yangu wote walikuwa katika siasa wakati wa enzi za Sharif Nasiri hadi mpaka sasa.
Ndio.
Na mimi ndio manake nimeweza kujitosa katika huu ulingo wa siasa mapema nikiwa shule. Kwa hivyo mimi naziona siasa za Mombasa ziko Na mvuto sana, zimeweza kuvutia watu wengi. Ukienda nchi za nje, wote wanamulika siasa za Mombasa. Kwa hivyo mimi nataka niwaambie viongozi wetu waweze, yani wakipewa hii nafasi ya kuwa kiongozi, wasijifiche kwenye magari, atupandishie tint, watumikie watu wa Mombasa, kwa sababu Mombasa tumekuwa ni kama walalahoi. Kwa hivyo mimi nataka hawa viongozi ambao watachaguliwa mwaka 2022 waweze kubadilisha taswira nzima ya Mombasa, wailete vile Mombasa ilivyokuwa zamani.
Vema. Na labda kama ulivyotaja, kwa sababu wasema chimbuko lako ni kutoka kwa familia ambayo ni ya kisiasa.
Naam.
Hivi sasa labda kwa haraka upesi, manake tuko katika ulingo, tuko katika uwanja wa siasa hapa, ni political arena kama kipindi kinavyoashiria.
Naam.
Waweza kumtathmini vipi labda mbunge wa hivi sasa wa Mvita Abdulswamad Sharif Nassir? Sijui kama ashatangaza tayari kwamba ataka kuwania ugavana.
Kutangaza ametangaza, na kama hajatangaza mwenye macho siku zote ambiwi tazama.
Tazama, bila shaka.
Vitendo tu vinakuonesha kuwa huyu mtu yuataka ugavana.
Hivi sasa ukitathmini labda siasa zake, namna uongozi wake katika hatamu mbili, nataka kuamini ndani ya Mvita, wewe ni kijana kutoka pale, Waweza labda kumweka katika mizani gani inapokuja labda katika maendeleo, mambo kama hayo?
Naam. Naam.
Na wewe kama kijana nataka kuamini labda vile vile umefanya kazi na yeye, hata ikiwa hivi sasa unampigia debe labda mmoja ambao ni mwaniaji Omar Shalo, lakini wamuonaje wewe Abdulswamad?
Naam. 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 Kwa kweli Bwana Jonathan Mwanzia, niliweza kumfanyia Abdulswamad Sharif Nassir siasa mwaka 2013 alipokuwa anaanza kuingia katika ulingo wa siasa.
Ndio.
Na kulingana kwa hiyo miaka 5 ya mwanzo, Abdulswamad aliweza tunaweza sema unaambiwa mnyonge mnyongeni na haki yake tumpeni.
Mpe.
Kwa hivyo naweza sema Abdulswamad ameweza kufanya kazi kikweli kweli ndani ya Mvita. Lakini siwezi kumlinganisha yeye na Mohamed Ali. Kwa ile kazi Mohamed Ali ameifanya Nyali, na yeye tunaona ni kazi moja tofauti sana. Tukiangalia Adija Primary ile iliyokuwa pale maeneo ya Bombolulu imeweza kubadilishwa na kuwa skuli ya kisasa. Kama umeweza kupita ile njia, ukiangalia Adija Primary mwanzo ilivyokuwa na sasa ni tofauti kubwa.
Ndio. Bila ukuta, uwanja tu.
Bila ukuta, ni uwanja tu watu wanaipita, lakini sasa ukiangalia imeweza kuwa imejengewa ukuta, imejengwa, imepigwa rangi, classrooms zimeweza kuwekwa kwa kisasa.
Huenda labda Isa mtu akaona Adija Primary iko katika eneo bunge la Kisauni.
Ya Adija Primary iko Nyali.
Lakini iko Nyali.
Mtu anaona iko Kisauni lakini ile iko Nyali.
Iko Nyali. Naam. All right.
Na mimi naweza sema Abdulswamad amefanya. Ameweza kufanya. Pale alipoachia Mheshimiwa Balala, Abdulswamad alishikilia vizuri, ameweza kujenga mabarabara, lakini mimi nataka nimwambie bado. Yeye anakwambia kazi anaitenda na bado, na sisi nataka nimwambie bado. Aweze kukaa chini na timu yake. Kuna ile barabara ya Mvita, Mvita Ground imewekwa njia nusu, imepigwa kabro nusu, haijamalizwa.
Ndio.
Nataka mheshimiwa alifuatilia ili swala aweze kumaliza ile barabara. Kama wakati huu wa mvua, drainage zetu zina shida ndani ya Mvita, mamaji kila mahali. Kwa hivyo mimi nataka nimwambie mheshimiwa, kuna ile barabara ya High Life, mvua ikinyesha inashika maji sana, maji yanakaa pale.
Kama hivi sasa.
Kama hivi sasa ukienda maji yamekaa pale. Nataka nimwambie mheshimiwa akishirikiana na County Government of Mombasa waweze kuangalia hili swala la drainage system kwa undani.
Alright. Vema. Labda bado tukiwa katika eneo bunge la Mvita, Mvita Clinic imekuwa imetiwa siasa kwa muda mrefu.
Naam.
Hivi sasa hali iko vipi inapokuja katika Mvita Clinic?
Kwa kweli Mvita Clinic imetupwa. Siwezi kudanganya. Kwa sababu walileta masuala ya kuwa Mvita Clinic iwe ndio mambo ya corona, wagonjwa wa corona waweze kuletwa pale.
Ndio. Na wakazi wakateta sana.
Wakazi wakaleta fujo, tukawaambia kuwa hamwezi kutuletea janga hili ndani ya mitaa yetu, kwa sababu Hiyo ndio itakuwa watoto wetu wanacheza hapo.
Ya mitaa.
Wewe unajua watoto wa Kiswahili.
Sana.
Huwezi mzuia ati mtoto asiende kucheza pale. Yeye anataka kujua kwa nini nakatazwa na mamangu kwenda kucheza pale.
Ndio.
Atakwenda pale pale na atabeba ugonjwa alete ndani ya nyumba. Kwa hivyo mimi nataka nimwambie Mheshimiwa Abdulswamad.
Ndio.
Na pia ukiweza ukitaka tushirikiane na mbunge ambaye anataka kuwania kiti cha ubunge hivi sasa, Omar Shalo ambaye alikuwa nambari 2. Tuko tayari kushirikiana na wewe kufanya kazi ili kuendeleza Mvita. Tushirikiane, tuangalie ni vipi Mvita Clinic itaweza kutumika kama Coast General. Hatuwezi linganisha pale, lakini tuilete iwe na taswira kidogo. Naona sasa hivi kidogo wazazi wetu, mama zetu wanaweza kuenda kupata fursa ya kujifungua pale, lakini tunataka Mvita Clinic iwe, yani iwe na ina run throughout, isiwe inafungwa kila saa.
Na tatizo liko wapi Isa, inapokuja katika hospitali kama ile ambayo ni muhimu sana, nafikiri mama zetu wengi wanaitegemea pakubwa. Tatizo liko wapi?
Tatizo naweza sema sijalifuatilia, lakini naona nitaingia sasa chini kabisa niende nikajue tatizo liko wapi ndani ya Mvita Clinic. Kama ni madawa tujue tatizo linatokea wapi.
Na nafikiri kwamba mbunge anayepania kuwania kiti hicho Omar Shalo, nafikiri kwamba umpelekee ujumbe umwambie kwamba ni kati ya mambo ambayo anahitaji kuzingatiwa pale. Na labda kufikia hivi sasa Abdulswamad Sharif Nassir Asha, wanasema ni endorsement. Wakati mtu anapomaliza hatamu yake, basi kuna mtu ambaye akisema ndiye huyu, basi huwa inakuwa ni huyu. Hivi sasa Abdulswamad labda shamtaja mtu ambaye labda ataweza kuchukua tuseme ni urithi wa kiti kama kile kutoka kwake.
Kwa kweli naweza sema Abdulswamad mpaka sasa hajafanya hayo. Lakini mimi nataka nimwambie yoyote, si sisi, lakini mimi nataka nimwambie akiwa anataka kuendorse, aangalie kiongozi ambaye ataweza kuendeleza yale mambo yeye ameyafanya na pale amefikia, kiongozi huyo aendeleze hapo. Sio kiongozi ambaye atakayeingia pale aweze kujipaniwa yeye na familia yake. Kwa sababu Mvita ni kitovu cha biashara.
Ndio.
Kwa sababu mtu wa Likoni lazima aingie Mvita, mtu wa Changamwe lazima aingie Mvita, mtu yoyote anayetaka kwenda kokote lazima apitie wapi?
Mvita.
Kwa hivyo tunataka kiongozi ambaye atachapa kazi, si kiongozi lele mama. Kama utatuchagulia kiongozi lele mama, basi sisi wakazi wa Mvita tutasimama kidete kuhakikisha kiongozi huyo hatoweza kuchukua hicho kiti.
Vema. Isa, hivi sasa ukiangalia siasa za pwani kwa jumla, nataka kuamini ya kwamba kwa namna unavyozungumza makweli siasa wazijua na unazifuatilizia sana.
Naam.
Masala ya kuwepo kwa chama kimoja cha pwani, maanake imesemekana kwamba sisi imekuwa katika mkoa wa Pwani watu wa kudandia vyama vya kutoka bara. Ikawa ni gumzo na mijadala ya hivi majuzi. Hivi sasa mambo yametulia, kina Kingi, kina Mvurya, hawa magavana ambao wote bila shaka kutoka majimbo haya ya Pwani wakizungumza sana, na Kingi ndo alikuwa mstari wa mbele aswa kutaka zaidi kuundwa kwa chama kimoja cha Pwani. Lakini hivi sasa mambo yametulia, ni kama kila mmoja hivi sasa anategea jamaa wanaoteana. Sijui wewe tathmini yako inapokuja katika siasa za Pwani, itafikia wakati ambapo sisi kama wa Pwani labda tutakuwa na chama chetu kimoja ambacho pia watu wa bara huenda wakadandia?
Mimi nataka nikwambie hivi Bwana Jonathan Mwanzia. Mimi ningependa sana kama sisi viongozi hawa viongozi wa Pwani wakishikana, wakiongozwa na gavana wetu Hassan Ali Joho, wakae chini, kama wameamua kutuletea chama cha wapwani, basi kiwe na msimamo na kiwe na usawa ili kusiwe na ubaguzi. Wasiseme tikiti twampa huyu, huyu hatumpi. No. Kiwe na usawa, waingie ground wajue mwenye nguvu ni yupi na mwenye kutakiwa na watu mashinani ni nani. Hiyo ndio itakuwa ni sawa. Lakini kama wataunda chama cha wapwani kije kilete vurugu, kilete mgawanyiko, basi mimi nitaambia kwa hapo kama kijana na kama naongea na kama sauti ya vijana wenzangu, kwa hapo mimi nitasimama kando, nitajitoa. Kwa hivyo mimi nataka niwaambie kama wataunda Chama cha Wapwani itakuwa ni jambo zuri sana. Manake tumechoka. Kila siku tunadandia, tunadandia dandia, hatutaki tena. Tunataka wao pia waje watu support sisi.
Na kwa nini sasa inakuwa ngumu sana kwa haswa viongozi wa Pwani kuja pamoja? Sawa, kuna ile jumuiya ya muungano wa Pwani, nafikiri huo jumuisho unaufahamu vizuri, malengo ikiwa ni masala ya uchumi wa Pwani, mambo mengi, lakini inapokuja katika chama utapata kwamba huwa hawasikizani.
Hawasikizani kwa sababu ndio hiyo, kwa sababu ya kuja na ubinafsi na ugawaji wa chama, kwa sababu wengine watakwambia sisi tunataka huyu na ground inasema inamtaka huyu. Kwa hivyo hapo ndo kidogo viongozi wetu wanaleta sintofahamu. Lakini ikiwa watakaa chini waelewane, washirikiane, basi mimi nina imani kuwa Pwani tutatoa viongozi wenye sera na nia ya kusaidia watu wa Mombasa. Kama wakati huo enzi za kina Karisa Maitha, kina almarhum Sharif Nasir na wengineo wengi. Mimi niko na imani hiyo sana.
Alright. Labda Mvita kwenu hapo, ni kwamba wewe kama msaidizi wa Omar Shalo mshaamua labda mutavuka na chama gani?
Naam. Naam. Kwa sasa hatujaamua chama ni gani, kwa sababu sahii ni wakati wa kujiuza wewe kama wewe.
Alright.
Unajiuza wewe kama wewe. Kwa hivyo kwa sasa tunatengeza brand yetu ya Omar Shalo kama Shalo.
Alright.
Kwa hivyo mimi nataka niwaambie wakazi wa Mvita, kwa sasa sisi tunajiuza Omar Shalo kama Omar Shalo. Hilo ndo nataka niwaambie, lakini wakati ukifika wa kuamua chama ni gani, tutaamua kwa usawa na kuwasikiza watu wa Mvita.
Oh, vyema. Wakati mwingine inapokuja katika uwaniaji kama huo, huwa watu wanapenda kuuliza ya kwamba umefanya nini ndio tukuchague katika labda nafasi yote ile ya uongozi, mfano katika uchaguzi kama huu unaokuja. Sasa wewe kama Isa, ni kitu gani ambacho mkiulizwa inapokuja katika siasa?
Naam.
Maanake kuna ule mtizamo ya kwamba mwanasiasa ni lazima afanye jambo ambalo limeleta natija katika jamii ambayo anataka kuiongoza kabla ya kupewa kiti kama kile. Hivi sasa nyinyi mmejivunia nini?
Kweli kabisa.
Kitu gani ambacho mmefanya labda kufikia hivi sasa inapokuja katika eneo bunge la Mvita?
Kwa kweli tumeweza kufanya mambo mengi. Kama unavyojua Old Town ilikuwa ndani ya lockdown wakati huo, na tuliweza kwa niaba ya ofisi ya mbunge mtakiwa Omar Shalo, tuliweza kugawanya chakula ndani ya Old Town, tukianzia Fort Jesus mpaka Peugeot Place chini huko.
Ndio kweli. Alright.
Tuliweza kugawanyiza chakula kwa yoyote bila ubaguzi, bila dini, bila rangi, bila kabila. Tuliweza kuwaganyia chakula ndani ya Old Town ili iweze kuwasaidia wakati ule wa lockdown, na pia ilikuwa ni wakati wa mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Ndio.
Na hivi sasa tuko na mambo mingi ambayo tunataka kufanya ndani ya wodi ya Chuda. Tumeanza na Chuda, karibuni tutaanza na Chuda kujenga, kwa sababu tunaona kuna swala kubwa ambalo linasumbua wakazi wa Chuda ni swala la maji. Kwa hivyo tumekaa chini na tukazungumza na ofisi nzima, tukaamua kuwa tutaweza kwenda kuangalia ni wapi ambapo tutaweza kwenda kuchima kisima ndani ya Chuda ili kiwe ambacho kinaweza kusaidia wale wakazi wa Chuda na watu wengine ambao wataweza kupata huduma hiyo.
Alright. Safi kabisa. Siasa za nchi kwa jumla, kwa sababu nafikiria kwamba tumetathmini siasa za Mombasa zaidi na eneo bunge ambalo unatoka wewe Mvita, na kama nilivyotangulia kutaja mtazamaji, ni kwamba sisi kama Al Shifaa ni kwamba tumeandaa mdahalo, na nafikiria kwamba ujumbe kama huu unaweza kupeleka mtaani pale ya kwamba mdahalo wenyewe unalenga kujumuisha wale ambao ni wawaniaji peke yao.
Naam. Naam, kweli.
Tukianza na MCAs, tukija wabunge, tutakuwa tuenda na huo utaratibu. Kila pote
Jambo zuri sana.
litakuwa na wakati wake. Tuanza na MCAs, kisha Mombasa tumechagua kuanza na eneo bunge ambalo wewe unatoka Mvita. Kwa hivyo baada ya MCAs tutakuja kwa wabunge na bado tutakuja Mvita, manake ndio eneo bunge ambalo tumelichagua.
Tunaenda kwa bunge.
Inapokuja katika utaratibu kama huo, mpaka maseneta, mpaka wale ambao watakuwa wanawania kama magavana.
Magavana.
Hivi sasa labda Isa, ukiangalia siasa za nchi wazionaje?
Naam.
Manake siasa za nchi hivi sasa unavyozitathmini, kuna Hustler Nation Nafikiri sijui wewe uko upande gani utatueleza.
Naam.
Maanake vijana wengi siku hizi naona kwamba wamevutia upande wa Hustler Nation. Wengi utapata kwamba wanapigia debe naibu wa rais Daktari William Ruto. Lakini ukiangalia ni kwamba kwa hivi sasa siasa ni za usaliti kwa kiwango kikubwa. Wengi wakimuona Uhuru kwamba amemsaliti Ruto, miungano hivi sasa ambayo inatazamiwa ni kwa kiwango fulani ODM ikionekana kwamba itaweza kuungana na Jubilee. Kuna wale viongozi wakuu wa NASA kina Wetangula, kina Mudavadi, Kalonzo Musyoka wakionekana kuungana pamoja katika muungano ambao unaitwa OKA, One Kenya Alliance.
Naam.
Kwa hivyo siasa hizi za ni kujipanga mbele ya uchaguzi mwaka 2022. Ukitathmini waonaje hali wewe? Na zaidi nataka utathmini mambo namna gani ikiwa kipindi hiki Raila atakuwa katika debe kuwania kiti cha urais.
Kwa kweli mimi nataka nikwambie hivi Bwana Jonathan Mwanzia. Ukiangalia kama unavyosema kuna muungano wa Hustler Nation na muungano huu mwingine. Na ukiangalia sana Hustler Nation inakuja na mshindo mkali sana. Kwa sababu ni vijana wengi sasa hii wanaweza kumpigia debe naibu wa rais William Samoei Ruto kwa ile word ambayo ameiweka the Hustler Nations. Kwa sababu ukiangalia ni vijana wengi, hata mimi mpaka sasa ni hustler na hustle. Kwa hivyo naweza kuona kuwa mimi na naibu wa rais tunaweza kulingana, kwa sababu yeye pia alianza huko chini kuuza kuku mpaka sasa ameweza kufanikiwa na kuwa naibu wa rais. Na Mungu akimjalia, mimi kura yangu ya urais nitampa yeye. Edha kama mheshimiwa wangu atakwenda na chama chingine.
Kwa nini Isa? Kwa nini Ruto? Ama kwa sababu tu ya hilo jina Hustler?
Kwa sababu nikiangalia, kwa sababu mimi pia naanza from the scratch.
All right.
Na yeye ameanza huko. Kwa hivyo ametupa ile taswira, vijana tusivunjike moyo. Ukianza chini unaweza kuenuka ukaja ukawa mahali pakubwa sana. Kwa hivyo mimi nataka niambie vijana tufuate ile taratibu ambayo naibu wa rais anatuonesha. Kama ameanza kuwa akiuza kuku na akainuka na akapanua maisha, kwa nini sisi tuvunjike moyo? Everything inaanza chini. Hakuna mtu atakayezaliwa kwa wati ziko, hakuna. Unaanza from the scratch. Kama ziko kwenu, zile si zako. Zile ni za baba yako na mamako. Maanake huo hauko peke yako kwenye familia yenu.
Ndio.
Uko na ndugu zako. Mzee akifa kama sasa, watu watapigana kwa sababu ya ugawanyaji wa mali. Kwa hivyo mimi nataka niwaambie vijana, usitegemee urithi ati wa babako ni wako. Ule ni wa babako, ameenda mbio, ameufuatilia ndo akaupata. Kwa hivyo mimi nasema kura yangu ya rais nitampa naibu wa rais William Samoei Ruto mwaka 2022. Kwa sababu naona tunalingana mimi na yeye.
Kwa hivyo nyinyi ni wale masela wa wilbaro.
Yeah, tunasema wheelbarrow.
Wengine wanasema ni za kuzoa taka.
Hata kama ni za kuzoa taka, lakini pia maji yanabeba.
Safi. Wamuonaje Raila katika debe? Bila shaka kuwania kiti cha urais mwaka 2022. Waonaje hali itakuwa vipi? Manake Raila amejitokeza kama mwanasiasa. You cannot dismiss Raila. Manake kuna watu ambao wako na ule mtazamo kwamba Raila hivi sasa amepitwa na wakati, ashakuwa mzee, aende akapumzike maskini. Kuna huo mtazamo, but huwezi kumpuuza Raila Odinga kwa sababu yeye ashaonesha kutoka mwaka 2002 wimbi la kumtoa mamlakani nani aliyekuwa rais hayati
Mzee Jomo Kenyatta,
hayati bila shaka Daniel Toroitich Arap Moi 2002, lile wimbi na kusema Kibaki tosha.
Arap Moi, yeah. Two.
Ameonyesha kwamba yuko na ufuasi mkubwa, yani tuseme ni kama half of the nation yuko na mvuto wa aina yake.
Kwa hilo Bwana Jonathan Mwanzia, mimi nataka nikwambie, nikukumbushe kitu. Mwaka 2017 Raila Odinga alikwambia amebakia na only one bullet.
Ndio.
Na tunatumai hiyo bullet imeisha kwa sababu aliukosa Kwa hivyo sasa nataka nimwambie, si kwa ubaya, ni mzee wetu na tunampenda sana, lakini nataka nimwambie akae chini, aweze kuwapa nafasi viongozi vijana waweze kuendesha hii nchi. Kwa sababu sasa hii itakuwa ni, yani naweza sema mzee na kijana wapambane. Naweza sema watu wanaweza koseana heshima na uwezi kumkosea heshima mzee kama yule. Manake unajua siasa ilivyo. Unaambua siasa ni mchezo mchafu. Siasa ni matusi. Watu wanatukanana, watu wanabadilishana maneno. Kwa hivyo na yule ni mzee wetu, tunampenda. Tunamuomba akae chini, aweze kuwa kama peacemaker, aweze kuwaweka hawa viongozi, ajue kiongozi yupi anaweza kuongoza nchi. Lakini kwa sasa tunamuomba kama alivyosema kuwa amebakia na one bullet, na tunatumai hiyo one bullet imeisha. Tunamuomba kwa unyenyekevu aweze kuwapa wengine nafasi waweze kujitosa katika huu ulingo wa kisiasa wa kuwania kiti cha urais mwaka 2022.
Alright. Handshake unaionaje? Imeleta uafueni inapokuja katika labda tuseme hali ya nchi, manake hivi sasa kwa kiwango kikubwa ni kwamba hakuna upinzani. Upinzani unaonekana labda kwa kiwango fulani kuwa upande wake naibu wa rais Daktari William Ruto.
Naam.
Handshake wewe waionaje? Ni kwamba imeleta labda lile joto la kisiasa katika taifa letu la Kenya chini, ama unaonaje wewe? Imekuwa na natija fulani?
Kwa kweli handshake imeweza kupunguza ile pressure iliyokuwa wakati huo wa ODM na Jubilee, ikaweza kulegesha lile joto chini na kidogo kukawa na afueni, na pia tukaweza kuona Mombasa tukiweza kupata maendeleo hapa na pale. Kwa hivyo mimi naweza sema kwa upande mwingine imeleta usawa, na upande mwingine kidogo imeanza kuleta kugawanya mambo. Kwa hivyo namwambia Bwana Raila kwa ili swala la handshake ambalo amekuja nalo, aliliona ni jambo la usawa. Lilileta manufaa kwa Wakenya.
Usaliti wa Rais Uhuru Kenyatta maanake unaonekana kama usaliti, na tayari Rais Uhuru Kenyatta kujitokeza kutaja kwamba ataunga mkono yeyote kati ya wale ambao ataweza kuteuliwa na muungano wa NASA kuwania kiti cha urais 2022, yani that succession. Huu usaliti wa Rais Uhuru Kenyatta kumwelekea mwenzake naibu wake Daktari William Ruto, wauonaje wewe?
Mimi nataka nimwambie rais wetu tunampenda, tulimfanyia kazi mwaka 2017 na tukaweza kumchagua kama rais wetu. Na watu wengi walimchagua Bwana Uhuru Kenyatta kwa ajili ya naibu wake William Samoei Ruto. Si kwa sababu wanampenda, wanampenda William Samoei Ruto ndio wakaweza kumchagua. Lakini tunataka tumwambie kuwa alisema yeye yake 10, Bwana Ruto 10. Kwa hivyo mimi nataka nimkumbushe rais wetu aweze kutumiza ile ahadi yake aliweka kwa wananchi ya kuwa yeye atapiga miaka 10 kwenye uongozi, alafu aweze kumpisha naibu wake William Samoei Ruto miaka mingine 10. Kwa hivyo mimi nataka nimwambie kwa hili swala la kuchagua yoyote ambaye atachaguliwa na NASA, akae chini alitathmini vizuri. Na kama vile naibu wa rais William Ruto anakwambia yeye yuko na wananchi na anajali wananchi. Kwa hivyo hatotishwa na hataogopa kwa yoyote ambaye atakayechaguliwa na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta.
Alright. Bajeti waionaje? Bajeti ya makadirio ya bajeti ya trilioni 3.66. Kila wakati inaonekana kwamba makadirio yetu ya bajeti yanaenda kipanga kadiri bila shaka muda unavyosonga, miaka inavyosonga. Waionaje?
Kwa kweli ukiangalia kwa sahihi hali ilivyo Kenya na ili janga letu la corona ambalo limeweza kuleta kidogo nchi imekuwa katika panda shuka nyingi. Ukiona tuliweza kufungiwa nchi kitambo sana. Mambo mingi yameweza kusimama ndani ya Kenya yetu. Alafu ukiona bajeti nayo ndio hiyo imesomwa, ukiona mafuta yamepanda, yani inazidi kumgandamiza mwananchi wa chini. Kwa sababu nchi imefungwa kwa ajili ya corona. Unaambua Curfew inaanza saa 4. Lakini tunauliza, je, hii corona iko kuanzia saa 4 usiku mpaka saa 10 ama ni vipi? Kwa sababu if they want a total lockdown, mi ningependa kumwambia Uhuru Kenyatta aeke kama vile Uganda ilivyo sahihi. Uganda iko ndani ya total lockdown. Kama kweli anataka kuzuia hili janga la corona, aliweze kuliekea total. Manake umesoma bajeti sahihi, unaona maisha ndio hivyo yalivyo. Watu hawajui wataanzia wapi, watamalizia wapi. Ukiangalia upande wa education, Waziri Magoha naye ndo huyo anasema wazazi waweze kulipa ada za shule. Na ukiangalia wazazi wanakwambia zitatoka wapi hizo karo za shule, kwa sababu kidogo hali iko ngumu. Kwa hivyo mi nataka nimwambie Bwana Rais aweze kukaa chini na timu yake waweze kuangalia hili swala la bajeti vizuri, kwa sababu maisha yanazidi kupanda na watu wanazidi kuumia huku chini.
Alright. BBI.
Naam.
Umeisoma?
Kwa kweli sijaisoma.
Lakini angaa uko na baraka BBI inapotajwa, swala linalokuja akilini masuala ya inclusivity. Labda umesikia mambo kama hayo, ushapata labda picha angaa labda kidogo kuhusiana na masuala ya BBI.
Naam.
Wewe unaionaje BBI? Maanake hivi sasa kuna gumzo lililopo ni kwamba kuna kama njama ya kuchelewesha uchaguzi.
Kweli.
Tupitishe BBI kwanza ndio tufanye nini?
Uchaguzi.
Uchaguzi. BBI kwanza kabla ya hiyo njama, labda kuzungumzia njama kama hiyo ambayo si hairuhusiwi kikatiba.
Kweli.
Ni kinyume cha sheria.
Naam.
BBI waionaje wewe? Kwa kidogo kile ambacho labda umepitia pale.
Kweli BBI ina mazuri yake na ina ubaya wake. Ukiangalia kama sasa unaambua BBI ikipita sijui tutakuwa na women senator, sijui maseneta wawili. Mimi nakuuliza wewe Bwana Jonathan Mwanzia, maseneta wawili ya nini? Nani watakaowalipa wale maseneta? Si ni mimi na wewe?
Ndio.
Je, inatuumiza ama inatupa raha? Maana ukiangalia hata uchague sijui senator alafu awe na mdogo wake mwanamke. Sijui twende tuwe na turegeshe ile katiba ya zamani, prime minister, sijui mbunge awe tena waziri. Hii inazidi kutuumiza sisi wananchi walalahoi huku chini. Kwa hivyo mimi naweza kusema BBI haina manufaa kwa Mkenya yoyote.
Alright, labda mbali na inclusivity, labda ule ujumuisho wa pamoja. Sababu anazotoa ni kwamba kila baada ya uchaguzi utapata kwamba mfano labda nikitoa, utapata kwamba anayeshinda kuchaguliwa kama rais lazima kuna kuwa na nambari 2, na yule nambari 2 huwa huwezi kumweka kando, manake kumbuka amepigiwa kura na idadi kubwa ya Wakenya. Sasa mojawapo ya sababu anataja kwamba, nakumbuka hivi sasa automatically kwamba anayekuja nambari 2 anakuwa ndio kiongozi wa upinzani.
Kweli.
Lakini nafasi kama hiyo inakuwa haitambuliwi kikatiba. BBI ikitaja kwamba katika ikiwa itapita, atakayekuja nambari 2 basi atakuwa ndio kiongozi moja kwa moja wa upinzani na atakuwa na nafasi yake ndani ya bunge la kitaifa, maana ya kwamba atakuwa na sauti pale.
Naam.
Sasa ni kati ya mambo ambayo anasema kwamba ni mazuri inapokuja katika masala ya kuweza kutatua ile mizozo baada ya uchaguzi. Hilo ni mosi. Lengine kuna swala ambalo umetaja sasa la seneta mwanamke, mambo kama hayo. Wanataja kuna yale masala ya ujumuisho wa wanawake, 2/3 gender rule ni katika mambo ambayo wanataka, ni mianya iliyopo, wanasema kwamba BBI itaweza kuziba. Kwa hivyo hizi ni baadhi ya sababu msingi ambazo wanataja kwamba labda BBI itaweza kuwa na natija labda katika nafasi kama hiyo.
Tukianza na hilo swala la kuwa yule ambaye atakuwa anawania kiti cha urais ambaye atakuwa nambari 2 atakuwa na nafasi yake ndani ya bunge, ni kuwa wameona, wamepima maji wakaangalia kuwa iko shida mahali. Je, endapo kwa mfano naibu wa rais William Samoei Ruto ndio awe rais wa Kenya, je, huyu mwenzetu atakuwa wapi? Ndio maana wakakaa chini wakasema awe na nafasi ndani ya bunge, kwa sababu pia yeye asitupwe. Lakini mimi nataka nimwambie rais na wenzake, tukiangalia hili swala la BBI, anasema kuhusu 2/3 ya wanawake. Wameleta ile women rep, tumekubali ile ni nafasi ya mwanamke. Pia Si mwanamke hata ameamua tu asimame women rep. Mwanamke pia ako na uwezo wa kusimama mbunge, kusimama MCA, kusimama senator, kusimama governor.
Ndio.
Si hapo pia imeleta ule usawa wa mgawanyiko wa wanawake. Kwa sababu si viongozi wote watachaguliwa watakuwa wanaume.
Sababu nyingine kwamba kubuniwa kwa women rep. Kwanza kabla tujazungumza kuhusiana na kama women representation, kama women rep amekuwa na natija gani labda katika nafasi kama hiyo, kwamba sababu anaotoa ni kuwa mwanamke maskini ni dhaifu.
Naam.
Umesema sawa, ana ule uwezo wa kuweza kusimama katika hivyo viti ambavyo umetaja, lakini utapata kwamba viti kama vile unapata wanaume zaidi ndio wanaviwania, na wakati mwingine mwanamke anakuwa na ule udhaifu na labda kuminyana na wanaume katika nafasi kama zile inakuwa ni ngumu wakati mwingine maskini. Sasa wakaona kwamba wacha tuwabunie kiti ambacho watapambana wao kwa wao wanawake, kutakuwa na wepesi. Hiyo ilikuwa ni mojawapo ya sababu.
Hiyo ni sababu tu, lakini mimi naona mwanamke, sio wanawake wote ambao wako, mtu yoyote ambaye amejitosa katika ulingo wa siasa yuko tayari, amejipanga kuwa mimi niko tayari kusimamia kiti fulani. Edha ni mwanamke, edha ni mwanamume. Lakini hizo ni sababu tu. Kwa hivyo mimi nataka niwaambie, endapo BBI ikipita, basi maisha ya wananchi yatazidi kuzoroteka. Kwa sababu tutazidi kulipa ada kubwa sana ili tuweze kulipa hawa ambao wataongezeka katika hivi vyeo mbalimbali ambao vitabuniwa through BBI.
Alright. Kwa hivyo BBI wewe kimtazamo wako unaona haina natija yoyote, haiwezi kutatua mizozo ya baada ya uchaguzi kila wakati.
Haiwezi. Na kama wako tayari wanataka tupitishe BBI, basi tunawaomba uchaguzi wa mwaka 2022 uwekwe pale pale ulipokuwa imeratibiwa. Tupige kura, tuchague rais, tuchague viongozi. Alafu after uchaguzi sasa ndio tukae chini tuangalie swala la BBI. So 2027 ndio tuweze kuangalia ndio hiyo BBI sasa wailete. Kwa sasa hii waache uchaguzi wa mwaka 2022 upigwe kama ulivyoratibiwa.
Vema. Mtazamaji, kipindi ni Political Arena. Kumbuka ni kipindi ambacho kinakujia kila siku ya Jumatano kuanzia mwendo wa saa 2 usiku. Na katika kipindi leo niko na Isa, bila shaka Isa Salim ambaye ni msaidizi. Anasema kwamba yeye kama kijana nampigia debe mojawapo ya kiongozi wa kisiasa ambaye anapania na azma ya kuwania kiti cha ubunge katika eneo bunge la Mvita.
Naam.
Ndiye niko naye hapa katika kipindi Political Arena, na tujaribu kupigia siasa, kuangalia namna ambavyo siasa za nchi zinakwenda mbele ya uchaguzi wa bila shaka uchaguzi mkuu wa mwaka 2022, nikiamini kwamba tumesalia na ama Rais Uhuru Kenyatta kukamilisha hatamu yake, amesalia na takribani kama kipindi cha mwaka mmoja. So Isa,
Naam.
wewe kama kijana,
Naam.
sijui kama ushapitia sehemu ambapo katika BBI inataja kuhusiana na vijana.
Kwa kweli BBI mimi sijaisoma ile kiusawa. Lakini kwa hilo part ya vijana nimesikia wameleta mambo mazuri kwetu. Lakini mimi nataka niwaambie mambo mazuri pia yamo huku huku kando. Si lazima BBI ipite ndo vijana waweze kupata mambo mazuri. Watupe sasa kabla ya BBI.
Wewe unaona kwamba labda inapokuja katika BBI ikiwa kuna ulazima labda wa kuweza manake kuna kesi mahakamani na tupasi kulizungumzia jambo hili manake bado liko mahakamani.
Naam. Naam. Naam.
Kimtazamo wako labda unaona kwamba ikiwa ni kupigiwa kura, ingekuwa ni kupigiwa kura sehemu ambazo zinaonekana kuwa nzuri ndani ya bila shaka daftari kama lile, ama wewe unaona kwamba tungekwenda katika mfumo gani?
Naam. Wallahi mimi ningependelea mfumo ufuatiliwe ule ule tu.
Wa kuipigia watakao wengi wape, ya kwamba watakaoikubali watakaoikataa, basi inakuwa kwamba imepita ama haijapita. Maanake kuna mfano, nitakupatia mfano wa rais, naibu wa rais William Ruto ambaye yeye anaipinga akitaja kwamba ingekuwa vizuri sehemu zile ambazo ni nzuri ndani ya bila shaka mswada kama ule Ziweze kupigiwa kura kama vijisehemu kivyake.
Naam. William Ruto. Naam. Kweli.
Ya kwamba Mkenya apatiwe nafasi kama hiyo. Sijui wewe mtazamo kama huo ama picha hiyo waionaje?
Hiyo picha ya Bwana Naibu William Ruto ni nzuri kabisa. Lakini tusipige kura kwa jumla. Tuipigie kura kwa hiyo yani sehemu zile nzuri nzuri, kila mtu apewe nafasi yake. Naam.
Alright, safi kabisa. Alright, nafikiri kwamba tukielekea ukingoni mwa kipindi chetu kumalizia malizia, labda wewe uko na wito gani kwa vijana kwa jumla na vijana katika eneo bunge lako ambalo unatoka la Kisauni, na zaidi labda utueleze kwenda mbele, maanake umesema kwamba unatoka katika familia ambayo iko na silsila bila shaka ya siasa, mko na damu ya siasa.
Naam.
Kwenda mbele tutarajie nini kutoka kwa Isa Salim? Unapania kuwania kiti chochote cha kisiasa siku za usoni?
Naam, hiyo ndio nia yangu Bwana Jonathan Mwanzia. Na mimi nataka niwaambie vijana wenzangu kokote waliko, kokote wanaponisikia kuwa kama Mheshimiwa Omar Shalo, mbunge mtakiwa wa eneo bunge la Mvita, ameweza kumpa nafasi kijana kama mimi kuwa msaidizi wake. Na mimi niko na imani endapo tutapoingia katika ile ofisi ya mbunge, basi masuala ya vijana yatakuwa nimeweza kuwekea kipaumbele kuweza kusaidia vijana wa Mvita ili waweze kupanuka kibiashara, na ili swala la job opportunities pia nitalifuatilia kwa undani, kwa sababu ukiangalia Bwana Jonathan Mwanzia, ndani ya Mvita tuko na biashara nyingi na makampuni mingi ndani ya Mvita. Tukiangalia tuko na Grenbal, tuko na Ajab, tuko na Mombasa Maize Millers, tuko na Dola, tuko na Boss Freight, tuko na Autoport, biashara nyingi sana. Kwa hivyo mimi niko na imani Mheshimiwa Omar Shalo akiingia, nitamwambia katika zile kampuni zote aweze kwenda kuzitembelea na aweze kuomba nafasi za kazi, endapo kama ni mbili ama tatu tatu, ili tuweze kuzileta mashinani kwa vijana wetu ili waweze kutoka katika hili janga. Mimi nasikitika kubwa sana nikiona vijana wenzangu wamekaa maskani, wanachonga, wanakula mgokaa, wanavuta bangi, bila wakiangalia siku imeisha, nyumbani unategemewa wewe, huna chochote ulichopeleka. Mimi nasikitika sana. Mimi nataka niwaambie vijana wenzangu, tutashirikiana pakubwa ili kuendeleza, ili kufanya kazi pamoja, ili swala la vijana kukaa maskani nitaliondoa kwa uwezo wake Mungu. Na niko na imani kubwa kuwa endapo mbunge wa Mvita Omar Shalo akiingia, niko na imani nitafanya kazi kubwa sana kuweza kuhakikisha vijana wenzangu ambao wako na vikundi, ambao wako na maono ya kufanya biashara, basi nitafanya juu chini ili kuweza kuwapanulia biashara zao na kuendeleza kimradi. Kama wako na mradi fulani, basi tukae chini tujue tutasaidiana vipi kwa mradi huu.
Na nafikiri ya kwamba labda Isa, mimi sioni ubaya, na labda sijui mtazamo wako utakuwa ni upi. Mimi kimtazamo wangu kama kijana kama wewe, ya kwamba kukaa maskani sioni kama kuna issue, lakini inategemea tuko maskani tufanya nini. Tuko maskani tuko busy, twazungumza nini ama kitu kama hicho. Si kwamba tuko maskani alafu maskani zenyewe inakuanza kiunihuni ama vipi?
Maskani za siku hizi bro, hakuna kitu ambacho tunaweza kati tukazungumza. Maskani za siku hizi ni tukae tupige story, tule jaba wanavyosema, na hakuna kitu ambacho kinatupa
hatuwezi kuzigeuza.
Tunaweza kuzigeuza. Ndio manake mimi nimesimama kama kijana na nitafanya kazi ili kuweza kugeuza hizi maskani, badala za kuwa maskani za kula jaba na stori za kudanganyana, ziwe stori za kweli. Tukae tule jaba, lakini tujue tuko na mradi gani pale tunataka kufanya kama vijana. Manake ukiangalia bara, vijana wengi wameweza kufungua mradi car wash. Mtu anafunguliwa mradi wa car wash, anajiendeleza mwenyewe. Amepewa mashini moja, ukija baada ya miezi miwili, miezi mitatu, mtu yuko na mashini mbili ama tatu. Wameweza kujipanua kibiashara. Kwa hivyo hizi maskani ambazo ziko sasa ndani ya Mvita, nataka ziwe ni maskani za kibiashara, si maskani za kukaa kula jaba peke yake.
Alright. Safi kabisa. Basi mtazamaji, ni kwamba tumefikia kilele inapokuja katika kipindi chetu Political Arena.
Ama nimekuwa naye Isa Salim ambaye bila shaka huyu ni msaidizi wa anayetaka na aliye na azma ya kuwania kiti cha eneo bunge la Mvita, bila shaka Bwana Shalo. Na nafikiria kwamba tumekuwa na mazungumzo mazuri Bwana Isa, na asante sana kwa kuweza kukubali wito wetu wa kuja kujumuika nawe usiku wa leo. Si rahisi bila shaka kwa kijana kama wewe hivi sasa kuweza kujumuika nasi usiku kama huu inapokuja katika kipindi kama hiki.
Kweli?
Nafikiria kwamba mimi langu la msingi kama kijana ni kukutakia kila la kheri na mafanikio katika harakati zako, na zaidi mafanikio wewe, na bila shaka unayempigia debe Bwana Shalo, na umpatie ujumbe wetu, mwambie kwamba tuna kipindi sisi kama Al Shifaa Online TV, tutakuja eneo bunge la Mvita, tutaanza na mdahalo ambao tuna walenga zaidi kwanza kabisa ma MCA, alafu tutakuja kwa wabunge.
Naam. MCAs. Jambo zuri sana.
Kwa hivyo mwambia kwamba yuko na nafasi ya kuweza bila shaka kujumuika nasi katika kipindi kama hiki kwenda mbele na kuuza sera zake.
Na ujumbe wako Bwana Jonathan Mwanzia nitamfikishia mbunge wangu na nitamwambia kuwa Al Shifaa anakwambia endapo atakapokuhitaji katika mdahalo wao siku yoyote, muda wowote, uweze kufika.
Inshallah. Naam.
Na mimi nataka niwaambie vijana wenzangu, azma yangu ilikuwa huu mwaka 2022 niweze kuwania kiti cha MCA ndani ya Tononoka Bondeni.
Inshallah. All right.
Lakini madamu vile nimeweza kupewa fursa na Omar Shalo kuwa msaidizi wake, basi nitafanya kazi ili kuweza kumfanikisha yeye aweze kuingia katika ubunge, na ikifikapo mwaka 2027 Mwenyezi Mungu akituweka hai na uzima, mimi pia nitajitosa katika ulingo wa siasa na nitaanzia pale padogo kwenda mbele ili kuweza kufanikisha vijana wetu waweze kuenuka.
Inshallah.
Na mimi nataka niwaambie wale vijana ambao wamejitosa katika ulingo wa siasa wasirudi nyuma, wasisitishwe na mambo ya degree. Najua hii itazimwa tu anytime. Kwa hivyo mimi nataka niwaambie tusimame imara. Na ukichaguliwa, endapo utachaguliwa kuwa kiongozi wa kiti chochote, basi fanya ile kazi ambayo umeweza kupewa. Usiwe unaangalia familia yako, unaangalia tumbo lako. Kwa sababu ujue hili swala la uongozi ni masuhulia ambao utakwenda kuulizwa na Mwenyezi Mungu hapo mbeleni.
Bila shaka. Sana sana. Kweli kweli.
Kwa hivyo mimi nataka niwaambie vijana tusimame imara, tujitokeze kwa wingi.
Naam.
Kwa sasa tuamke. Tunasema vijana sasa.
Right.
Mwamko mpya ni mwamko wa vijana, tusonge mbele. Endapo utakuwa na shida yoyote ndani ya eneo bunge la Mvita kama kijana, mimi nimeweza kutembelea university kadhaa ndani ya Mvita ili kuzungumza na vijana, tuone ni jinsi gani tunaweza kukaa chini tukazungumza, tukajadiliana, tukapata suluhisho. Na hili swala la Al Shifaa kuja na mdahalo wa MCAs ni vizuri kwa sababu tunataka kujua ni viongozi gani tunaenda kuchagua, ni viongozi gani ambao tutawachagua mwaka 2022.
Sana sana.
Hatutaki viongozi ambao tukiwapa uongozi wakifika bungeni hawawezi zungumza hata kusema asalamu alaikum, wanaogopa.
Kweli.
Tunataka viongozi wakiingia bungeni wapige meza, waseme shida itatulike na shida zitatulike, lakini si viongozi wakiambiwa yes yes, no no, hatutaki. Kwa hivyo Al Shifaa nataka niwapongeze kwa jambo hili ambalo mmepanga mdahalo, na mimi nasema muendeleze, si kwa eneo bunge la Mvita peke yake, nje maeneo bunge yote ya Kisauni, Nyali, Changamwe na Mombasa na nje ya Mombasa pia, ili watu waweze kuelimika.
Bila shaka hilo ndio lengo letu na lengo la kipindi kama hicho, na mwambie mheshimiwa katika kipindi kama hiki nitamtafuta mojawapo ya siku zijazo nimlete katika kipindi kama wewe, angana yetu tupate kupigia siasa na tupate kujua labda sera zake ni zipi, tusikie from the horse's mouth.
Naam. Naam. Naam.
Wewe ni msaidizi wake umezungumza, lakini tutakapompata yeye kuzungumza zaidi nafikiria kwamba tutaweza kupata mambo kihalisi hata zaidi.
True.
Asante sana kwa kuweza kujumuika nami katika kipindi Political Arena kwa siku ya leo.
Asante sana. Asante sana.
Mimi naitwa Jonathan Mwanzia, kwa niaba ya mwelekezi wa kipindi hiki Bwana Tido Spencer, mhariri Bwana Bragen Maina, mimi sina la ziada hadi wakati mwingine. Salamu alaikum.